Tunapenda kuzungumzia kitu kinachoitwa siasa, maana asilimia kubwa ya watu unakuta we mtumishi wa Mungu umeacha kuhubiri Injili, unaanza kuongea siasa eh? Achana na siasa, we hubiri Injili eh? Usianze kuongea siasa, hubiri Injili. Sasa mpaka unajiuliza hivi Injili ni nini? Kwa sababu ukiangalia Yesu mwenyewe alimwambia Herode, kamwambia yule mbweha, nina siku chache za kufanya kazi. Sasa alimwambia mbweha kwa sababu gani? Kwa sababu ya maneno na fikra zake zilizokuwa potofu juu ya Mungu. Kwa hiyo mi nikwambie kwamba natamani afafanue kidogo kuhusu neno siasa, ili hata watu wa Mungu walokole waliofungiwa kwenye kona, kwenye baraza la ujinga watoke huko. Ndio baba, karibu.
Naam, kwa ufupi naweza nikasema siasa ni mfumo ama utaratibu wa kufanya maamuzi katika ngazi fulani ya jamii. Inaweza kuwa ni kundi dogo la watu, kundi kubwa, inaweza kuwa ni taasisi.
Okay,
Kikubwa pana utaratibu wa kufanya maamuzi ndani ya hiyo taasisi au jamii hiyo, basi ule mfumo wanaoutumia ndio unaoitwa siasa.
ndio siasa.
Na neno lenyewe kwa sehemu kubwa lina asili ya Kigiriki kutoka kwenye neno polis ambalo kwa Wagiriki wao ni city state, au ulikuwa ni anazungumzia ni jamii fulani ya watu, namna walivyokuwa wanafanya maamuzi katika jiji ama katika kwa sababu wao wakizungumzia jiji wanazungumzia ni eneo kubwa kama nchi, walikuwa wanaita to city state, na namna yao ya kufanya maamuzi pale ndio walikuwa wanaita kitu kama hicho policy, ambayo mpaka leo nadhani tunasema tunatunga policy, sera ni mfumo wa jinsi gani jamii inaweza ikafanya maamuzi au italiendea jambo fulani ambayo inataka kulifanya.
Aha. Ndio. Mm. Ndio.
Na siasa inaweza kuwa na maana mbili ama zaidi kutegemea na nani anayetoa maana ya neno siasa.
Mm. Ya neno siasa. Siasa kabisa kabisa ni nini?
Ndio hiyo nimezungumza mwanzo.
Okay, sawa.
Lakini maana ya pili ni ujanja ujanja ama uhuni uhuni fulani.
Mm.
Ndio maana wanakuambia we, mbona unaongea sana mwanasiasa nini wewe?
Eh.
Au wanakuambia mbona unaleta siasa hapa? Akishaona mtu kama unaongea ongea unataka kujitetea jambo fulani, naam,
Alafu huna matokeo yoyote eh. Alafu huna matokeo yoyote ila unaongea ongea.
unaongea ongea tu sana, kwa anakuambia mbona unaleta siasa hapa?
Mm.
Lakini siasa lenyewe maana yake ni utaratibu wa kufanya maamuzi ama kupanga jinsi gani mtaendesha jamii yenu.
Okay.
Na kimsingi mtu wa Mungu sio kwamba anakuwa anakosa kuingia kwenye siasa.
Aha.
Aristotle mwenyewe ambaye ndiye alikuwa wa kwanza kuandika kitabu kinachoitwa Politics, ambacho kwa sehemu kubwa ndio neno hilo lilitoka, neno siasa.
Ndio.
Anasema mwanadamu ni kiumbe wa kisiasa. Anasema man is a political animal.
Oh.
Na kwa sababu hiyo mwanadamu huwezi kumtenganisha na siasa.
Okay.
Na kwa kuwa tumesema ni mfumo wa kufanya maamuzi au utaratibu wa kuongozana katika jamii, hata wawe watoto wanne watano wanacheza pamoja, utaona kuna mmoja anaongoza wenzie, kwa sababu naam, kwa sababu ndani yake tayari kamfumo wako kamo ndani yake ka kuongoza wengine.
Mm. Hata wawe wawili. Ndio.
Kwa hiyo hata katika maandiko pia tunatakiwa kuwaheshimu viongozi kwa sababu wamewekwa na Mungu.
Mm. Ni watumishi wa Mungu.
Maandiko yanasema hivyo, ni watumishi wa Mungu na Mungu anawaweka kwa mazingira mawili.
Soma tu. Mm.
Moja, anaweza akawaweka akaonekana ni mbaya kwa kusudi la kuwashikisha adabu ambao walitakiwa kumshika Mungu sana, wamemwacha Mungu, au anawaweka wema ili wawasimamie vizuri watu wa Mungu.
Watu wa Mungu. Mm. Mm.
Na nikisoma tu nisome kitabu cha Tito sura ya 3 mstari wa kwanza, anasema wakumbushe watu kunyenyekea kwa wenye uwezo na mamlaka na kutii na kuwa tayari kwa kila kazi njema.
Tito. Mm-hmm.
Yani wawe sio yote, wawe tayari kwa mema tu, kwa sababu
Sio kazi yoyote. Kila kazi. Sio kumilikisha bandari.
hapana, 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 kwa kazi njema.
Sio kumilikisha ardhi. Wao wanaita nia njema hiyo.
Hapana, tutayapima kuwa ni mema kwa matokeo ya hayo.
Okay.
Na ukishafika kwenye masuala kwa mfano ya kumilikisha na nini bandari, tunachoangalia ni kwamba sisi hatuwezi, watu wote ndani yetu, ndani ya nchi wameonekana hawawezi.
Uh-huh. Wanasema pana rushwa sana.
Pana rushwa, manake hata wewe uliyeko hapo una rushwa, umeshindwa kuwasimamia wengine.
Okay.
Wa kwanza unakuwa ni wewe uliyeshindwa, unayesema pana rushwa.
Mm.
Lakini kama wewe huli rushwa, utawasimamia wengine wasile rushwa.
Mm.
Kwa hiyo kwa kila jema sisi tutakuwa tayari kulisimamia, ndivyo maandiko yanatutaka.
Kweli kabisa. Mm.
Lakini katika jambo ambalo si jema, pale una haki ya kukataa kwamba hili hapana.
Nina haki kama mtu wa Mungu na mwanadamu.
Naam, kwa sababu ni sehemu ya siasa.
Okay. Uh-huh.
Ndiyo.
Na hiyo Warumi nasemaje 13?
Warumi 13 niisome hapa. Warumi sura ya 13.
Watu wa Mungu, tunachoepusha hapa ni hawa watu ambao wanasema hubiri Injili, achana na siasa wewe. Yaani wewe utakufa mapema. Ukiangalia hata wanaokaa kimya wanakufa.
Okay. Shida hapo ni kwamba wanaogopa kufa, sio kwamba anaogopa kusema ubaya.
Yeah. Na ndio maana mimi nilimwambia, nilikuwa naongea na mamangu mzazi, anasema tu hapana, Mungu awasaidie sana, kwa sababu nilimwambia mama, mtoto wako alikufa wa kwanza, alikosa nini?
Naam.
Alikuwa anaongea sana au alikuwa anafanyaje? Unakuta hata katika jamii alikuwa haongei, alikuwa mpole sana, lakini hayupo mpaka leo.
Naam.
Kwa hiyo ni afadhali kupambania jambo jema ukilijua ni jema, kwa sababu tutaonekana wote ni wajinga, bandari inaondoka hivi hivi, alafu watu wanaongea kijingajinga kabisa kwamba hao tunapita huku na kule, tunawaelimisha watu hawajui maana ya mkataba, hatujui maana, yani na ndio maana mimi hiki chama kinachoitwa Tawala sio kwamba na support yani vyama sijui vingine, mimi na support jambo jema.
Naam.
Na ndio maana hiki chama tawala tunakishangaa sana kinaposhindwa kufanya mambo yake vizuri, kwa sababu kimeongoza miaka mingi, lakini ndio tunarudi nyuma kabisa. Yaani kinaongoza chenyewe kinasema tu tumeleta zahanati, tumeleta hichi, ndio tunarudi nyuma kabisa. Mpaka unajiuliza unasema sasa hawa nyie si mmetawala sana, mnang'ang'ania kufanya nini kwenye madaraka? Na ndio maana mna masiasa ya uongo ya kuwadanganya watu, mkijua watu ni wale wale. Mimi nasema wazi wazi, Magufuli pia alikuja kufungua watu akili, kusema kwamba munaweza mkajiishi, yani mkaishi kama wanadamu kamili.
Naam, alikuwa anatumia lugha moja mara nyingi, anasema Tanzania ni nchi tajiri, sio nchi maskini, lakini leo hamna mwenye ujasiri wa kutamka maneno hayo, na wakati ule hakuwepo mwenye ujasiri wa kusema Magufuli ni muongo.
Aya, wanakwambia tuna mikopo, mikopo.
Kwa hiyo kimsingi tunatakiwa kutii na tunatii mema tu, na wao ni watumishi wa Mungu, wakifanya mema, wakifanya mabaya tayari wanakuwa ni watumwa wa shetani.
Yeah.
Naomba nisome hiyo Warumi 13.
Manake yani Mungu ni mema, shetani ni mabaya.
Ni mema. Na Warumi sura ya 13 mstari wa kwanza anasema kila mtu na aitii mamlaka iliyo kuu, kwa maana hakuna mamlaka isiyotoka kwa Mungu, na ile iliyopo imeamriwa na Mungu.
Okay. Ndio hata iliyopo. Yeah.
Ile iliyopo kwa hata Samia yawezekana ni kweli ameamriwa na Mungu.
Haujamalizia?
Nitaendelea nasema huenda Samia ameamriwa na Mungu kwa sababu sisi tulio wa Mungu tulikuwa tumelala. Kwa hiyo amekuja kutuamsha kwamba amekuja kutuamsha kwamba inafaa na sisi tuamke.
Hatujui. Watanganyika tulikuwa tuelewi.
Anasema hivyo amwasie mwenye mamlaka hushindana na agizo la Mungu, nao washindanao watajipatia hukumu.
Ehe. Ehe.
Kwa maana watawalao hawatishi watu kwa sababu ya matendo mema, bali kwa sababu ya matendo mabaya.
Ehe.
Basi wataka usimwogope mwenye mamlaka?
Nataka mimi.
Fanya mema nawe utapata sifa kwake, kwa kuwa yeye ni mtumishi wa Mungu kwako kwa ajili ya mema.
Oh, sasa ehe.
Lakini ufanyapo mabaya ogopa, kwa maana hauchukui upanga bure, kwa kuwa ni mtumishi wa Mungu ajilipizaye kisasi kwa mtenda mabaya kwa ajili ya ghadhabu.
Sasa umeona yani umeona Biblia inavyozungumza hapo kwamba huyu mtu hatishi watu kwa sababu ya mema.
Kwa hiyo naam, kwa ajili ya mema.
Sasa angalia siasa za sasa.
Sasa ni kwamba hutaki kuongea, ukiongea we unaongea we nani? Yaani kwamba kuna watu ambao ni kama wamejipa haki, wao ndio wana haki ya kuongea, we mwingine, na hasa kama unasali hutaki kuongea, ila wao wenyewe wanasali pia, lakini wanaongea.
Ndio hawataka, lakini wanaongea.
Nani ambaye aseme yeye ni mpagani asali kabisa na ameshaacha siasa?
Ehe. Na atoke.
Kama mtu wa Mungu anatakiwa kuacha siasa, na watuambie walianzaje kuapa kwamba ninaapa Mungu, ninaomba unisaidie.
Kwa Biblia tena.
Mungu yupi uliokuwa unaapa? Kama Mungu na siasa havishikamani.
Ehe.
Na hapa tunasoma haya mamlaka hutoka kwa Mungu. Mungu ndiye amewapa mamlaka.
Ndio.
Kwa Mungu ni muovu basi aliyewapa mamlaka, aliyewapa wanasiasa haya mamlaka ambayo wanasema tiini mamlaka zimewekwa na Mungu, basi Mungu ni muovu.
Yeah. Kwa sababu hawatishi watu katika mema.
Na kama Mungu yeye ndo kawapa mamlaka, basi watu wa Mungu wana haki ya kuwaonya wakikosea kwenye hiyo mamlaka.
Amen.
Mimi naamini hiyo ndio iko sawa kwa namna kama hiyo.
Okay.
Naam.
Mimi nimekupata vizuri kabisa na nakushukuru sana sana kwa sababu asilimia kubwa watu kulingana sijui na ujinga waliokuwa nao wanakwambia tu acha siasa.
Ndio.
Ukiongelea hivi acha siasa.
Hapana. Na wao wanafahamu pia kwamba ni miaka ya karibuni tu ndio ilikuja kutenganishwa siasa na dini, lakini vilikuwa vinafanya kazi pamoja.
Una
Ilikuwa serikali na mtu wa dini wanafanya pamoja. Ilikuwa anaweza kuwa ni kiongozi wa serikali na kiongozi wa dini kwa siku za nyuma. Lakini pia Watu wa Roma nafikiri watakuwa na ufahamu mzuri.
Mm.
Waichukulie mfano mzuri Vatican.
Okay.
Vatican ni nchi ambayo inaongozwa kidini.
Uh-huh.
Papa ndio mkuu wa ile nchi. Kwa hiyo yeye ni muovu? Na mapadri wanalipwa mshahara na serikali pale, tufanye ni kanchi kawaovu? Lakini kama sio waovu, basi tunayo haki ya kusema.
Sasa watu wa Mungu ulivyowaoga unakuta upo upo tu, jamani, tuhubiri injili ya kwenda mbinguni. Yaani tunaishi kama viroboto. We, ardhi inachukuliwa, mbuga zinachukuliwa, sijui nini vinachukuliwa, alafu wanawanyamazisha midomo kwamba msiongee nyie, mnaongea siasa mtakufa mapema.
Hapana, hapana. Hapana. Naam. Naam. Hapana, shida ni kuogopa kufa. Shida sio kwamba kuongea ni kosa, kwa sababu hata tukienda hata kwa upande wa wenzetu Waislamu, kuna mataifa ambayo yamefuse vyote, dini na siasa viko pamoja, ni mataifa ya kidini ambayo yanaongozwa kwa sheria za dini.
Mm.
Je, wao ni waovu? Na kama sio waovu, basi nadhani tunayo haki ya kuongea. Kuna wakati hapa hapa Tanzania, ikiwa ni pamoja na Zanzibar, wamewahi kudai kuwa na mahakama ya kadhi ambayo inaongozwa kwa sheria za dini.
Mm.
Je, kuomba kuongozwa kwa sheria za dini ni uovu? Kama sio uovu, watu wa Mungu tunayo haki ya kuzungumza. Shida ni moja, ni kwamba watu tunaoabudu au tuliochagua kuishi maisha ya haki, tuliamua kujiweka sisi pembeni kwamba tuwaachie wao ndio wao wanaongoza.
Mm. Sisi ni kuhubiri injili watu waokoke.
Sisi tutahubiri injili waokoke. Ila anaokoka anajikuta ana maisha magumu, anaamua kwenda kuiba tena kesho.
Yeah.
Anaokoka anakuta mfumo wa kuishi umembana, ni mgumu, anaamua kwenda kudanga kesho.
Kwa sababu hakuna mtu wa kumsemea ama kumsimamia ili maisha yakae sawa.
Hakuna wa kumsemea. Naam. Naam.
Ninakushukuru sana na nafikiri tutazidi kuongea zaidi na zaidi, kwa sababu sio mambo mbumbu, yaani mpaka tulipofika hapa sio kwamba akili zetu zishafyatuka.
Amen. Ndio. Naam. Hapana.
Hapana, tuna uwezo mzuri wa akili na wa kufanya mambo mengi kadha wa kadha.
Ndio. Naam.
Asante.
Amen.